Yeah. Tupo mpaka saa 9 hivi. Karibu sana kama ndo kwanza unafungulia redio yako lakini umechelewa, nikwambie tu hivyo. Wenzako wameenjoy kinoma kuanzia saa 6, lakini burudani inaendelea. Kwa sasa tunaweka pause kwa ajili ya mahojiano hapo na mdau. Yeah, tuko ndani ya mjengo Shoni Khalifa Khalid Gangana, na leo tunaye Michael Mahundi. Yeye ni mtaalamu wa malezi kwa watoto, lakini ni mtaalamu wa hesabu vile vile. Yeye anafanya somo la hesabu liwe rahisi kabisa.
Okay.
Michael, karibu sana.
Asante sana.
Uko safi?
Mungu ni mwema sana.
I say. Wewe ulianza lini kujua hesabu na ilikuwaje?
Bwana, mimi hesabu nimejua late kidogo. Nimejua darasa la 7. Hesabu nimejua late, lakini namshukuru Mungu mwalimu niliyempata alifanya hesabu kuwa rahisi mno kwangu. Na alidigest to the level kwamba mwezi wa kwanza darasa la 7 Januari nafanya mtihani wa hesabu napata 7 ya 50. Mwezi wa 5 napata hesabu 50 ya 50. Hiyo ni nguvu ya teacher. Nafaulu kwenda shule ya Kibasira mpaka mama 7 ya 50.
Ulianza ngapi ya ngapi? 7 ya 50.
Hiyo darasa la kwanza, la 7 hiyo.
Darasa la
Januari hiyo nimeingia la 7 ile. Mtihani wa kwanza hesabu 7 ya 50.
ya 50.
Miezi minne baadaye hisabati 50 ya 50. Nafaulu kwenda Kibasira, mama yangu aligoma kwenda, akasema kutakuwa na Michael Mahundi mwingine, kwa sababu mimi ni wale watoto kama mzazi ananisikiliza asimkatie tamaa mwanae.
Mwingine.
Yaani sisi ndio wale masela wa mtaani, alafu baadaye tukabadilika. Alafu tukaingia
Okay.
Mambo ukatoboa.
tukatoboa. Yaani ile mzazi asimkatie. Hii ndio point kubwa kwa mzazi asimkatie mwanae tamaa, na hakuna somo jepesi kama somo la hisabati.
Awe na uwezo wowote ile.
Blaza, yani kama unaweza kupanga list ya Barcelona, list ya Simba na Yanga, unaweza kuvuka barabara, hesabu unaweza kuelewa. Ila tu kuna vitu vya kuvizingatia. Ndio tutashare leo na wazazi na wadau wa elimu waelewe.
Sawa sawa. Lakini somo lenyewe la hesabu kama limetengwa hivi, ni kama simba mbugani hivi. Yaani lina umuhimu gani somo hili?
Oh,
Maana yani limeachwa kama lina ukubwa fulani, mfalme hivi wa masomo yote.
wow. Kaka, hesabu sio tu lina, hesabu ni somo muhimu sana. Kwa mujibu wa TAI, taasisi ya elimu ya Tanzania Institute of Education, wanakuambia mwanafunzi anayefahamu somo la hisabati, yani hisabati ni chachu ya kufahamu masomo mengine. Binafsi sijawahi kumuona mwanafunzi ambaye anajua hisabati afu masomo mengine akamsumbua, kwa sababu anahisi kama akaweza kushinda somo gumu kama hesabu, mengine ni mepesi, anaongeza confidence. Lakini acha hiyo, kwenye taaluma hisabati inampa mwanafunzi machaguo mengi. Yani sio tu anabaki, kwa mfano moja, mwanafunzi anayesoma masomo ya biashara au masomo ya art kwenda kusoma sheria inawezekana, lakini kusoma sayansi ni ngumu. Ila wanafunzi anasoma masomo ya sayansi PCM, PCB, akiamua kusoma sheria inafanyaje? Inawezekana. Kuna kozi nyingi sana wanafunzi wengi wanashindwa kuzifanya only kwa sababu hawajui hisabati. Kwa hiyo ndio mimi naamini kwa mzazi, kwa mdau wa elimu, hisabati ni somo muhimu sana, ila nimepigiwa promo na kuonekana gumu. But
Sawa, ulianza kwa kupata 7 chini ya 50 ukiwa baada ya darasa la 7.
yeah. Yes.
Uliwezaje sasa mpaka baadaye kupata 50 chini ya 50?
I met a teacher. Nikutana na mwalimu ambaye alitumia nguvu kubwa sana kuni motivate. Napata 7 ya 50, ananiambia Michael, una akili sana, ila akili zako usitumii vizuri. Mtu wa kwanza duniani kumsikia ananisifia mimi na akili. Sijawahi kusifiwa.
Tangu uzaliwe.
Yaani nasifiwa na masela. Unajua mpaka tumeingia mtaani kwa masela kwa sababu mtaa unasifia. Mtaa unasifia, mtaa ukifuata kata K unakwambia jembe, bonge bonge, wewe kamanda. Sasa kwenye upande wa academic mtu wa kwanza kunisifia mimi alikuwa hasa by default mimi napenda sana sifa. Kuna kumbe inawezekana. Wiki ijayo nikapata hesabu 11 50 akanisifia tena. Akasema kumbe inawezekana. Kwa ikaniongezea, ikanimotivate. Point yangu kwa mdau ananisikiliza kwamba uwezo wa wanafunzi wanao, ila wanahitaji kuwa na sababu. Tell them why, they will show you how. Waambie kwa nini, watakuonyesha tunafanyaje.
Watakuonyesha
Yeah, sure.
Wewe ulipewa sababu gani?
Sababu niliyojengewa kwanza ni sifa, afu ya pili ni kuna sababu zangu mwenyewe za ndani. Sababu ina nguvu sana. Sababu ina nguvu. Hakuna mtu ambaye hapa tumekaa hapa studio tuna sababu. Bila sababu no one can stay here. Mimi nilikuwa na sababu nyingi muhimu na nyingine mbovu. Unajua kuna sababu za msingi afu nyingine sio za msingi, lakini zote zilisukuma mimi kwenda mbele. Unaweza amini kwa kuwa mimi napenda sifa. Kuna jamaa mmoja alifaulu darasa la 7 na alinishanganya sana. Akasema yule jamaa alikuwa anasifiwa na kila mtu. Anasifiwa na wakina mama, watu wazima. Ba, jamaa kafaulu la 7. Mimi hapa naingia la 7 afu sijui kufaulu ni kitu gani? Lakini ndiye sifa aliyopewa jamaa, afu mbaya zaidi kilichokuwa kinaniuma zaidi, mpaka watoto warembo walikuwa wanamsifia mwamba yani.
vitu vako, vitu ambavyo wewe unavikubali sasa, mbona sio mimi?
Sasa mimi nikicheki mimi sio ni boy, mimi sio nini hawa watu nitawapataje hawa? Hata nitakaje nao kupiga tu story tu ile. Nikasema no, I will do whatever it takes kulijua hili somo, kwa sababu jamaa alikuwa anakusanya Can you solve me this question please?
Unatamani uwe wewe.
Tamani ni mimi, umeona ndio sababu ina nguvu. Kwa nikatumia nguvu kubwa sana kwamba na mimi, na kweli ndoto yangu ilitimia mapema sana. Mapema sana ndoto ilitimia.
Na wewe ukaanza kuwakusanya.
Na mimi nikaanza kuzungukwa.
Mwanangu akakubali nani na weusi wako huo. Sasa hamna kitu.
Yani sasa mimi sio handsome, sio kishua, sio nini, sana nafanyaje?
Mtoto wa mtaa.
Mtu wa mtaa.
Natafuta pa kuumizia.
Tafuta.
Kwa sasa watoto wa kike wazuri wana mchango mkubwa wewe kujua hesabu.
Sio hesabu. Watu wa kike mpaka uhalifu wanachangia, mafanikio ya nchi yanachangia. Watu wa kike ni kitu cha kizuri sana wewe. Yaani ukitumia vizuri, wewe ni pambo la dunia.
Shule ya msingi ulisoma wapi?
Bwana mimi nimesoma Makuburi. Makuburi hapo, Mabibo gereji hapo, external pale.
Makuburi, Ubungo.
Sasa hata Mabibo si Makuburi pale. Sisi ndio baadaye Kibasila.
Baadaye ukaenda Kibasila. Afu kutoka Kibasila
Kibasila nikaingia zangu Jamhuri Dodoma.
Jamhuri.
Na kati zikaendelea, tukapambana pambana, tukaingia kwenye makazi, tukachomoka. Mambo ni mengi.
Sawa sawa.
Yeah, ndio.
Mimi kuna siku nilikuwa nafikiria watu wakadiscuss mjadala wa hesabu. Nikasema hesabu kuna matopiki mengi.
Ndio.
Lakini nikasema kwa nini kusingekuwa na aina mbili za ufundishaji wa hesabu? Somo la kwanza lifundishwe walimu kwa walimu wenyewe ili wajue njia za kufundishia, alafu nyingine yaishie tu kujumlisha, kutoa, kugawanya, kwa sababu ndo maisha yetu ya kila siku. Sasa mambo ya kumtafuta x sijui pi nini nini ya nini yale?
X pi d square over 4.
Kama mtu unajua kupiga hesabu, unauza duka lako pale, upo Kariakoo unafanya biashara zako, kwa nini zisiwe zile?
Sasa labda nikujibu kitaalam sana. Mtaala umebadilika sasa hivi. Tuko mtaala mpya umebadilika na ulibadilika tena 2016.
Yes, kuna mtaalamu pia.
Ule mtaala lengo lake kubwa lilikuwa ni kumwandaa mwanafunzi awe na uwezo wa kufikiri, sio kusolve. Kwa tofauti kati ya kusolve na kufikiri.
Na kufikiri.
Yes.
Yaani sasa hivi dunia inapoelekea inataka watu wanaofikiri, sio solvers. Kwa sababu gani? Kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya, hata calculator anaweza kafanya. Lakini calculator haiwezi kufikiri. Sasa shule ya msingi au kama neno lenyewe msingi inavyosema ni elimu muhimu sana. Kazi kubwa ni kumwandaa mwanafunzi aweze kufikiri. Hesabu ya shule ya msingi ukisikia algebra sio nini, inakuandaa tu kuweza kufikiri, yani kuweza kutatua changamoto.
Kufikiri.
Sasa hivi mtaala huu mpya ndio umekuwa very technical, kwa sababu kweli saizi unaweza kujua kujumlisha, kujua kuzidisha, kujua kugawanya na bado ukafeli hesabu. Miaka sio mingi natabiri kuna uwezekano calculator zikaruhusiwa kuingia darasani kwenye somo la hisabati.
Kwa somo la hesabu eh?
Na shule ya msingi na bado wanafunzi wakafeli.
Na bado watu wakafeli.
Kwa nini? Hapa sio issue ya kusolve.
Solve ni kufikiri.
Issue kufikiri, unatatua vipi. Sasa kufikiri ndio kitu pekee ambacho hata mtaani kinatusaidia. Huwezi kukataa kufikiri katika maisha yako.
Yes.
Ambapo mimi nadhani tumechelewa sana.
No, serikali yetu ina sikivu na inaangalia kutokana na dunia inapoenda. Dunia inahama. Yaani dunia inaenda hivi. Kuna miaka ilikuwa mtu anajua hesabu na ukienda kiundani kuna tofauti kati ya somo la hesabu na hisabati. Yaani computation na mathematics kuna tofauti na hisabati.
Hesabu?
Sasa hiyo mjadala mpana tuache. Lakini kwamba hesabu ni kipengele kidogo katika problem solving skill. Ili mwanafunzi aweze kusolve tatizo la hesabu, kwa sababu anakuambia kitu cha muhimu au cha msingi kwenye kumwandaa mwanafunzi kuwa problem solver ni somo la hisabati, tena katika maswali ya mafumbo. Ushasikia maswali ya mafumbo yale? Sasa hivi tumehamia kwenye maswali ya mafumbo. Sasa hivi usipokuwa makini mtihani wa hesabu unaweza kashangaa na mtihani wa Kiswahili ukafanana. Hakuna michoro michoro, hakuna nini, lakini michoro yote imeingizwa kwenye nini? Kwenye maneno ili kupime, je, unaweza kufikiri?
Kufikiri sio kusolve.
Sababu sio kusolve ile sio sita mara ngapi haya. Sisi mtihani wetu zamani ganga utakumbuka alikuwa unajua swali la kwanza mpaka 25 lina namba namba. Lakini sasa hivi unaweza kufungulia mtihani mpaka mtaala wa ujuzi kwamba unashangaa mbona maneno matupu haya. Sasa lengo lao huo unafikiri. Cambridge wako huko tayari, Singapore wako huko tayari, sisi ndio tumeingia, lakini kutamu sana. Mtoto hawezi kubahatisha kwenye kufikiri. Sasa hii juzi za msingi ili mwanafunzi azijue lazima awe anajua vitu vitatu, ajue kusoma, awe msomaji mzuri. Kwa hiyo mzazi ananisikiliza, mwanae kama hajui kusoma dunia sasa hivi pia hesabu hawezi kujua. Yaani zamani kwa hujui kama unaweza usijue kusoma na kufaulu hesabu.
Hesabu.
Ila sasa hivi kama mwanao hajui kusoma umeshamwandaa kutojua hesabu. Kwa sababu hesabu juzi ya kwanza lazima aweze kusoma. Maswali yenyewe tumesema hapa kwenye nini? Mafumbo. Unayasoma. Juzi ya pili ni interpretation skill, uwezo wa kutafsiri. Ni juzi muhimu sana kwenye somo la hisabati. Interpretation skill ile inakuwaje? Kwa mfano mmoja mwepesi, tuko pa studio tuna wote ni wataalamu wa hesabu. Hebu niulize swali moja. Juma na machungwa matano, Asha na machungwa matatu zaidi ya Juma.
Ngapi hiyo shoti uliza?
Jumla wana machungwa mangapi? Tulia, Juma na machungwa matano,
5.
Ana machungwa matatu zaidi.
Asha na machungwa matatu zaidi ya Juma. Je, wote wana machungwa mangapi? Huo ndio uwezo wa kutafsiri. Sasa unaweza ukasoma vizuri alafu ukashindwa kutafsiri.
Kuelewa, kutafsiri.
Kutafsiri nini kilichoeleweka? Juma na machungwa matano, Asha na machungwa matatu zaidi ya.
Asha zaidi, neno zaidi hapo lizingatiwe.
Umeona?
Wewe unakuwa umebaki pale kwenye, kwa yule ambaye anajua kusoma, ameelewa tu kwenye ile hiyo sentence, lakini katika kufikiria,
Sasa kutafsiri sasa.
Kutafsiri.
kutafsiri.
Kwa sasa hapo kihalisia kwamba matano huyu ana matatu zaidi ya, kwa hiyo inakuwa ni 5 unajumlisha matatu hapo inakuwa kama 8.
Wengi wanakwambia yeah, very good. Juma anakuwa ngapi?
8 jumlisha 5.
Very good. Huyo ameenda vizuri sana, huyo mtaalamu.
Mimi nafikiri.
Anafikiri very good.
Mimi si solve, mimi nafikiri.
Wewe usora very good, very good.
Kwa hiyo ile 8 unajumlisha 5 unapata hapo
13.
Lakini sasa amefikiria, unajua.
13.
Baada ya kuelewa unakaa unafikiria huyu Juma ana matano. Alafu yule ana matatu zaidi
Ana matatu
Zaidi.
ya.
zaidi ya
Kwa hiyo alikuwa na matano alafu amemzidi matatu.
matatu,
Akajumlisha ni 8.
8.
8.
Alafu jumla 8 jumlisha
8 matano jumlisha yale matano 13. Lakini kwa haraka haraka Ganga anaweza kusema mawili.
Umeona eh?
Kwa haraka usiposikiza vizuri anamzidi mawili kwa sababu utaona kama unatoa yale matatu mawili.
Inatoa.
Yeah.
Sasa ile ndio uwezo wa kutafsiri. Lakini lazima usome afu tafsiri. Sasa ujuzi wa tatu muhimu ni uwezo wa computation, kufanya mahesabu. Umeona alichomaliza hapo, akajumlisha 5 jumlisha 8. Pale sasa kafanya mahesabu.
8. Mahesabu sasa. Tuko vizuri.
Juzi tatu muhimu hizo. Juzi ya kwanza awe msomaji mzuri.
Anasoma.
Juzi ya pili awe na uwezo wa kutafsiri. Juzi ya tatu awe anajua kufanya mahesabu.
fanya mahesabu.
Kwa kama ufanya hapo 5 jumlisha ngapi?
5 jumlisha 3 baada ya kupata nikapata 8 jumlisha 5 ndio mahesabu mwisho.
Hiyo hayo ndio mahesabu sasa. Hiyo ndio computation inaitwa.
Okay.
Kwa ukibase na computation alafu uweze kufikiri, uweze kusoma pia.
Basi kama hivyo hesabu kumbe nyepesi tu.
Hesabu nyepesi, hesabu nyepesi sana.
Na kwa nini watu wanasema hesabu nzito na imekuwa kama watu wengi hawaipendi hesabu?
Very good, very good. Ni swali zuri na mimi muuliza mtu sahihi pia kumuuliza kwa sababu mimi na sifa zote, mimi nishakuwa wa mwisho, nishakuwa wa kwanza. Yani I have all it takes kuelezea na mamlaka.
Okay.
Yeah. Kwamba hesabu kwanza kabisa mimi nasema imepewa promo. Unajua imani, sababu ya kwanza ni imani. Imani huja wa kusikia na imani huja wa kuona. Hiyo ni very important. Yani huwezi kutoa vitu viwili hapo. Sasa swali la msingi, watoto wetu wanasikia nini kuhusu hesabu? Wanasikia vitu vingi vya ajabu ajabu.
Ni kweli.
Kwamba nondo, jiwe, siku baba mkwe, vitu vingi vya ajabu. Mwalimu wa Kiswahili anaingia darasani anaambia mwanafunzi, wewe kama hujaelewa vishazi.
Hesabu inaitwa hadi baba mkwe.
Baba mkwe ni. Wewe kama hujaelewa vishazi.
Ujiandae.
Sikia mwalimu wa Kiswahili anamwambia mwalimu wanafunzi, kama hujaelewa hesabu, hujaelewa Kiswahili, vishazi na vina, utaelewa hisabati kweli wewe?
Hesabu kweli.
Sasa pale mwanafunzi anasema, "Do, hii ngoma ni ngumu eh."
Vishazi.
Yaani hata mwalimu mwenyewe anaiogopa, inajenga imani.
Hayuko
Baba anaulizwa homework, kama homework zako wapelekee walimu wako huko. Mimi nawaambia wazazi, imani ina nguvu sana. Tuwaige wale wazee wetu wa zamani wale. Wazee wa zamani ujue wote hawajawahi kufeli. Yaani kila mzee alikopoa alifaulu darasa la 7.
Yes. Walikuwa wanatupiga kamba lakini
Alafu jina lake likauzwa mkoani. Sasa zile hazikuwa kamba. Ile ilikuwa na kujengea nini?
confidence,
Imani.
Imani. Yaani kwamba ukiingia darasani useme hili somo, hii namba ya baba hii.
imani inawezekana.
Hii ni namba 1, namba 2 ni namba ya nani? Ya baba. Lakini ndio hii baba anakiri mbele ya mwanae. Kwamba mimi mambo haya, labda nikupe siri moja, mtoto mdogo unafahamu Mwakinyo anapiga na boxing yule.
Kweli.
US Commander. Sasa mtoto mdogo akitokea akatembea barabarani akutana na Mwakinyo, Mwakinyo kamsukuma hivi. Anamwambiaje? Nakusemea kwa baba.
Kwa baba.
Akiwa na imani kama baba anapiga, baba ni mwamba anapiga watu wote.
Kwa sababu baba ni mwamba. Maana baba ashapiga stori. Mimi shule nilikuwa napiga hadi mwalimu.
Sasa baba wewe ni mwamba, afu anakiri mbele ya mwanae kwamba yeye hajui hesabu. Unamdiscourage kiasi gani pale? Lazima mjanja mjanja, umeulizwa basi na muda unaruka unapotea huku.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo swali lako uliosema, sababu ya kwanza ni imani.
Imani.
Sababu ya pili ni hisabati ni kama tamthilia. Topical interdependence. Tamthilia manake nini? Kama hujaangalia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 9, huwezi kuelewa sehemu ya 10.
Hiyo ni kweli. Series.
Series, umeona?
Episode 1, season 1, episode 2 hivyo.
Sasa watu wengi wanataka waelewe series sehemu ya 10 wakati huko nyuma
Bado hajaelewa.
Okay.
bado hajaelewa. Kwa hiyo mzazi na mdau wa elimu lazima ajue kwamba ili mwanafunzi aweze kuelewa hisabati kuna vitu viwili. Kuna uwezo wa mwalimu huo namba 1 kufundisha, lakini kuna uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa.
Okay.
Mimi na nyinyi hapa wote ni sisi ni tuna akili timamu. Kweli si kweli?
Kweli.
Tukiingia leo darasa la mapilot wakaanza kufanya mambo yao, sisi hatuelewi. Ukisikia silongi tu ngapi?
Yeah, of course, yeah.
Na sio kwa sababu ya wajinga, kwa sababu tumekosa foundation ya kile wanachokifanya pale.
Fanya.
Vivyo hivyo kuna wanafunzi wengine darasani wana akili timamu, ila wanakuangalia kama hawaelewi kinachoendelea.
Fanyika.
Na utaniuliza walikuwa wapi miaka ya nyuma? No, mambo mengi. Mwingine alikosa interest, mwingine aliumwa, mwingine mwalimu alikuwa anamtisha. Kwa hiyo ile huku nyuma kama amesahau. Kwa mtaalamu, mwalimu mzuri sana anaanza kumtoa kule nyuma, anamvuta kama mwalimu wangu alivyoniambia, Mahundi, umekosa uwezo wa kufundishika, akaanza kunijengea uwezo wa kufundishika. Baada ya hapo nikaanza kumuelewa anachofundisha. Sasa mwanafunzi hajui table, hajui kugawanya, unaanza sio pi d square, unagawanya kwa ngapi? Sasa kugawanya mtu mwenyewe hajui. Ile ndio shida inatengeneza.
Kwa hiyo hata kwenye kuna shida kwa walimu vile vile.
Hii ngoma ni hii haitaki lawama.
Ndio haitaki lawama lakini
Na acha nikwambie, acha
Ila
no.
nikusaidie. Acha nikusaidie.
wazazi na walimu.
Michael, si kama tuna lawama. Wewe mwalimu wako si alikwambia Kulikuwa kuna shida kwenye uwezo wa kufundishika, si ndio?
Kakujengea confidence.
Ukampata mwalimu mzuri. Sasa nakwambia kuna walimu ambao wengine vile vile wanakuwa ni ngumu kumwelewesha.
Sasa labda nikujibu vizuri sana kwa sababu unaongea na mtu ambaye nipo miaka yangu 20 nafundisha.
Ndio.
Mimi unaniona hapa naitwa mtaalamu wa vichwa vigumu, mwalimu bingwa kusaidia wanafunzi wenye changamoto katika somo la hesabu.
Ina maana kuna walimu sio wataalamu wa vichwa vigumu.
Tulia sasa nikwambie sasa. Mimi yule unaniona hapa, ukiniweka kwenye shule darasani nikasimamiwa na mtaaluma na nani nani, matokeo sina. Mimi naona hivi hivi na utaalamu wangu wa vichwa vigumu. Ukanibana ukaniingiza darasani, bwana njoo kuna shule yetu inakuhitaji, kaa hapa darasani, tunaanza leo hii kipindi cha kwanza. Hesabu katika shule anapanga nani nini tusome ni mtaaluma. Mtaaluma ndio kama ndio mkuu wa elimu shuleni. Sasa mtaaluma anaongozwa na nini? Na syllabus. Kuna miongozo mingi inamuongoza. Mimi ukiniweka darasani nitashindwa kwa sababu gani? Unanipa darasa la 7 lakini kugawanya hajui. Kutoa hajui. Lakini la ngapi? La 7.
La 7.
Kumbe mimi yule kama ningeanza naye mimi ningeenda naye msingi, mimi ningeanza na msingi.
Msingi.
Sasa shuleni unashindwa. Kumbe kwa sababu nasema hivi, hakuna mwenye changamoto. Sometimes mwalimu miongozo imekuwa mingi, na ni kweli miongozo sahihi, kwa sababu darasa la 4 mtu kafanya mtihani wa hesabu kafaulu, kwenda darasa la ngapi? La 5. Taasisi ya elimu ambao wanaandaa masuala ya syllabus wanajua kama huyu kafaulu la 4 inabidi apewe mtihani la ngapi, asome vitu vya ngapi? Vya la 5. Lakini kuambie kuna wanafunzi wako la 5 kimwili, uwezo wao sio la 5.
Akili.
Si umeelewa? Yaani uko la 5 kavuka vizuri tu.
Ndio.
Hasa inabidi upatikane mfumo mwingine wa kuwa backup hawa ambao wameshindwa kuqualify kwa darasa la ngapi? La 5. Sio tutumie one size fit all kwa sababu wote ni la 5, tutumie wote mfumo mbili za ngapi? Za la 5. Hapo ndipo kuna shida.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Nilichomuelewa Khalid Gangana alichokuwa anakimaanisha kwamba kwa mfano wewe msingi wako, mwalimu wako ambaye alikufundisha darasa la 7 kachangia kwa kiasi kikubwa wewe kuwa hapa ulipo 90% au yeye hapo, si ndio?
Yes. 90%. Au yeah, akitoka Mungu anafuatia yeye.
The same walimu wengine wanakutana na changamoto kama mwanafunzi anapata 5 ya 50, wengi wao unakuta wanakata tamaa hata kumfundisha huyu mwanafunzi na kumwambia bana kuachana na. Kwa mfano mimi akati nasoma nakumbuka form 1 nimeingia, niko Nsumba pale. Nimefika mwalimu mmoja akafika, yani watu ifika muda wa hesabu tu mathematics, unakuta wanafunzi watatu wanne watano. Mwalimu alivyoona hivyo, unajua ukiuliza sio lazima kuelewa leo, utaelewa hata siku ya mtihani.
Sasa nini unajua?
Sasa si mwalimu ndo hiyo point yako, si ndio Gangana?
Mi point nakubali ni mwalimu, lakini mwalimu mimi namtetea pia. Kwa sababu gani? Wewe unaongozwa na syllabus ya form 1. Syllabus ya form 1 nakwambia fanya 1 2 3. Unaingia darasani unagundua wanafunzi hawajui vya la 6. Hawajui vitu vya la 5.
La 5.
Ushaelewa hapo? Na uwezi ukawaambia eti leo nimeacha kufundisha form 1 nimerudi nao vya la ngapi?
Nirudishe tena vitu vya la sita.
Vya la 6, hawakuelewi.
Sawa sawa.
Mwalimu wangu alinisaidia yule pale alikuwa ni kama mimi, anatokea nje.
Okay.
Hakutokea kwenye mifumo ya darasani. Mifumo ya darasani kiuhalisia inabidi tukae pamoja tuangalie jinsi gani kuwasaidia wale wenye changamoto.
Sasa hapo nahisi hapo hatukuelewana.
Hapo tukaelewana hapo,
Sawa.
Kwamba okay,
hakutokea darasani yule.
Sawa sawa.
sawa.
Yule ni master.
Mzazi ana mchango gani kwa mtoto katika kuelewa masomo hivi ama kufanikiwa?
Mzazi anamtengenezea mtoto mtazamo. Mtazamo ambao ndio silaha ya kwanza. By believing you can, you are halfway there. Kwa kuamini unaweza, upo nusu ya safari ya mafanikio yako. Mzazi anamtengenezea mtoto mtazamo. Mzazi anamtengenezea mtoto picha kubwa, aanze kujiona ni somebody. Kuna kitu anatakiwa anadaiwa duniani.
Ndio.
Mzazi anatakiwa amtengenezee mtoto yani kujiamini, na pia zaidi zaidi kabisa yote ni tabia ya kupenda kujifunza. Tabia ya kupenda kujifunza inatengenezwa na mzazi pia. Shuleni walimu wanafundisha wanafunzi waweze kuelewa. Walimu wanapambana, wanafunzi wanaelewa wengi wao. Sasa mtihani unauliza mwanafunzi anachokikumbuka. Kuna tofauti kati ya kukumbuka na nini? Na kuelewa. Sasa point kubwa hapa, mzazi ambaye anasikiliza kazi yake amsaidie mwanafunzi akirudi nyumbani aweze kukumbuka kile alicho kielewa wapi?
Shule.
Shuleni. Na njia nyepesi ya kukumbuka ni kukirudia ulichojifunza wapi? Shuleni. Unaweza ukakisoma lakini kwa sababu hujakirudia huwezi.
Na hapo nikakuuliza kumbe kurudia kitu kina maana yake. Wewe unasema uliwahi kusikia wimbo wa Zuchu ukapita verse ya kwanza, verse ya pili, ukirudia rudia kitu.
Kurudia tari kaka, kurudia. Watu kwamba nothing is yours until you have it repeated. Kitu hakiwezi kuwa chako mpaka ukirudie. Soma kitabu leo hii kimalize, usipokirudia hakiwezi kuwa chako.
Okay.
Yaani lazima ukirudie. Dini zote zinasisitiza kurudia, unashika mistari huko kwenye Qur'ani unashika yaani kurudia ndio kinakuwa nini? Kinakuwa chako. Sasa sisi wanafunzi wanasoma Kwa kuwa hawarudii vile vitu fanyaje? Kuelewa na kukumbuka ni tofauti. Unaweza ukaelewa vizuri kabisa, ukaelewa kila kitu, mwalimu kamaliza. Miezi 4 baadaye mtihani unakuja, unaulizwa kile kile. Umefanyaje?
Haukumbuki.
Haukumbuki, umesahau.
Umesahau.
Sasa mzazi anaweza kumsaidia mwanae kukumbuka. Na kauli moja waiache wazazi na walimu waiache kwa pamoja, ulisoma mtihani unakaribia. Ile kauli maskani yake ni kwa shetani. Lengo lake ni kwamba inakuambia mtoto mwenye akili anatafsiri kwamba kama hakuna mtihani, hakuna kusoma. Sasa kumbe utamaduni wa kujifunza nyumbani ni wa kila siku.
Siku.
Inabidi mzazi aandae mazingira pale nyumbani. Ana uwezo wa meza sawa, ameshindwa meza apange madumu, aweke vidaftari, mwanae awe anajifunza kila siku. Zemu anavyorudia kujifunza kila siku ndio vinakaa kichwani. Hawa wanaposhika nyimbo ya Diamond, nyimbo ya Harmonize, nyimbo ya Alikiba, sio kama vipi, zile ni akili, wanarudia mara nyingi.
Mara nyingi.
Sasa vivyo hivyo hawarudii kabisa masuala ya darasani. Ndio kwa sababu wanaonekana hawana akili. Lakini kinachotafutwa kwenye elimu, kwenye udaktari, kwenye kila kitu ni kumbukumbu. Kama ulikuwa daktari lakini mwisho wa siku wanaulizwa bwana huyu mgonjwa, unaanza kukumbuka dalili gani huyu, hizi dalili ni ugonjwa gani? Umeona ile pale ilikuwa nini?
Ugonjwa gani?
Kwa hiyo bila kumbukumbu hakuna maisha.
Kumbukumbu.
Hakuna taaluma. Ndio mheshimiwa.
Bila kumbukumbu hakuna maisha, hakuna taaluma.
Ndio.
Mtihani ni kipimo tosha kwenye elimu.
Hapana, hapana. Mtihani, na moja ya sababu inasababisha nchi yetu kushuka sana ni kutegemea mitihani. Nakupa kitabu kimoja nilisoma, nakupa huyu ni alikuwa ni mhariri wa Encyclopedia Britannica. Unafahamu zamani kulikuwa hamna Google, eh? Kulikuwa na encyclopedia zile.
Yes.
Sasa yule mhariri aliandika kitabu chake mwaka 1940. Anaitwa Mortimer Adler. Alisema How to Read a Book. Yeye mwenyewe alikiri kabisa alimaliza chuo bila kujua kusoma kitabu. Kwa baadaye akaandika How to Read a Book.
Jinsi ya kusoma kitabu.
Jinsi ya kusoma kitabu. Baadaye katika statement zake ndani akaandika hivi, in our generation, katika taifa letu la Marekani, most of students pass examination while are passing up education. Akasema wanafunzi wengi wanafaulu mitihani ila wanaiacha elimu.
Yani
Sasa hilo imekuja kwetu sisi pia sasa hivi.
Kwenye kizazi hicho mwaka 1940.
Kizazi hiyo kwao Marekani walipitia huko wakapambana, we ndio mpaka leo hii unaona wanaendaenda nao wanapambana vile vile, sio kama wamestop.
Si ndio?
Sasa sisi imetukumba hivi karibuni. Kuanzia miaka 90, 95, 90 ngapi mpaka katikati kizao changu mimi cha 98, 90 ngapi hizi zilipoanza kuingia tu zile nini zile wanasema summary of the summary. Unakumbuka eh? Miaka ya nyuma alivyokuwa anasoma mtu anasoma economics vitabu kama 5, 6, 7 alafu anapata C. Wakaja sisi wataalamu wa wajasiriamali wakakutengenezea summary zile, summary zile. Summary mbili tu, economics tunapiga A.
amekukatia katia.
Unaona?
Si amekata maeneo muhimu za
Summarize.
Maeneo mtihani yale.
fulani.
Yaani Kiswahili mtu kitabu cha Ngoso akisomi, ila anaambiwa tu kutokana na elezea madhara ya mapenzi kwenye tamthilia mbili zilizosoma, anakuambia kutokana na kitabu cha Ngoso Penzi Kitovu cha Uzembe ukurasa wa 17.
Ya mapenzi.
Kitabu cha kisoma hiko. Si unaelewa?
Wamesummarize.
Amesummarize. Afu anafaulu. Sasa
Anafaulu.
Alafaulu.
yule akikwama kwenye maisha usije kuniambia eti kwamba yule ana majibu ya mtihani. Lakini sio kwamba elimu tumeiacha, elimu wengi.
Okay.
Elimu tumeiacha. Na kwa hiyo kwa sababu gani mimi napenda sana certificate. Lakini watu wengi sasa hivi overemphasis certificate ni mbaya. Sasa hizi watu wanataka ujuzi na maarifa. Ndio maana nikaa kwenye semina zangu zote naambia wanafunzi elimu ni ujuzi na maarifa tunaopata kwa njia ya kujifunza au kufundishwa. Kwa make sure ukifika darasani unatafuta ujuzi na maarifa.
Maarifa.
Sisi tumesoma dunia ile ambayo unaambiwa usome hapa kwenye mtihani hapa toke. Unakumbuka?
Hiyo hapatoki.
Kuna mwamba fulani anaweza akaotea eneo hili. Yaani hapo lazima patoke. Lazima patoke hapo.
Sasa hiyo ndio tunapoharibu elimu yetu.
Alafu tulikuwa na tabia pia ya kusolve past papers kwamba hii imetoka mwaka jana, mwaka huu haitoki, kwa hapo usihusike nako.
Wapige pepa zote mwaka haitoki.
Leo nilikuwa naongea na mdau mmoja wa elimu asubuhi, Justin Kakoko, nikamwambia ndugu yangu, mimi nimeshindwa, nimechoka kusolve mitihani. Mimi nitamfundisha mwanafunzi akielewa mtihani utakaokuja wowote, akutana nao kwa mara ya kwanza afaulu. Ili habari ya kusolve mitihani kila siku to me is not a big deal. Hiyo ndio wasema kwamba mimi siamini kwenye correction. Mimi naamini mtoto apate ujuzi na maarifa, uwezo wa kufikiri, aweze kudadavua mwenyewe hayo mambo.
Unasema kabla tujazungumzia mtaala mpya, niliona hapa picha zako baadhi ya Instagram, ukazungumzia kuhusiana na discipline.
Ndio. Ndio.
Ukasema you wish kwamba ungeambiwa maneno haya miaka 10
Iliyopita.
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 Yes.
Discipline ina umuhimu gani?
Kaka mimi hapa napenda sana vitu vingi kuvifanya, ila nimekosa discipline. Yaani mimi nikwambie tu kweli, napenda kufanya vitu vingi, mimi napenda kusoma, napenda kutunza pesa, napenda kufanya vitu vingi, lakini nikipata tu pesa, akili inafanyaje? Inahama.
Unaweuka.
Unaweuka. Ikiisha, akili inafanyaje?
Inatulia.
Inakulia.
Napenda kufanya mazoezi mimi. Naweza kanunua makalaba mpya, kila kitu kipya. Lakini ile kuamka asubuhi ile.
Shida.
Sasa ile ndo nini?
Nidhamu.
Ile nidhamu. Discipline ni kitu ambacho unajua sisi wazazi wetu mimi siwezi kuwalaumu. Huwezi kumpatia mtu kitu ambacho hauna. Yaani wazazi wetu siwezi kuwalaumu kabisa. Hii dunia sasa hivi ina mambo yake. Na wao zamani walikuwa na mambo yao. Kwa vitu kama discipline wao hawakuona. Lakini mimi nikwambie Tanzania ina wachezaji wa mpira wengi wazuri, lakini Ronaldo anawashinda kwenye discipline. Hilo nikwambie tu. Kuna wachezaji mpira wazuri wengi Tanzania, ila ile discipline what it takes. Siku moja Ronaldo anakuwa anauliza na mwanae, anauliza na waandishi wa habari, unafikiri mwanao anaweza akawa kama wewe? Alipitazama pale, hawezi kuwa kama mimi. Kwa sababu gani? Anakunywa soda. Alisema kwa sababu anakunywa soda.
Anakunywa soda.
Ina maana yeye alikuwa hanywi soda.
Yeye yani mpende Ronaldo, lakini timetable yake ya maisha ni ngumu sana.
Sana.
Mpende Ronaldo hivi unavyomuona tu anaposhangilia, lakini upate timetable yake bwana, ishi bwana yeye maisha yake. Naambia hapana, nirudisheni kule kule.
Jamaa mwamba anapiga mazoezi. Ratiba yake ya mazoezi. Kwanza kabla timu haijaingia yeye apige zoezi. Na timu inamuacha. Watu wako likizo, mwamba anapiga zoezi. Yeye ana personal trainer wake. Pamoja na ukali wake ule.
Discipline.
Discipline sana.
Discipline kwenye kazi.
Sasa ni ngumu. Mfano huyu Usain Bolt, ushamsikia Usain Bolt? Usain Bolt
Mwamba anakimbia yule.
Kutoka Jamaica.
anakimbia mita 100 sekunde 9. Siku moja anaulizwa na waandishi wa habari, bwana, how is competition? Akasema competition is very easy. The work is behind the scene. Mashindano ni rahisi mno. Kazi ngumu nikiwa peke yangu.
Kazi nyuma huko kwenye mazoezi, huko kwenye vurugu.
Huko nyuma na peke yangu kwenye mazoezi huko. Huko ni kugumu. Sasa sisi tuko very serious mbele ya kamera. Kamera ikata tu sisi tumesinzia. Ndio hiyo discipline inatumaliza wote, sio peke yangu. Yaani nchi hii tunauliwa na discipline ni wengi. Kujua hii sio issue hizi.
Yaani ni kama ile mwalimu umeingia darasani watu wako busy. Ukitoka tu jamaa kaeka daftari kaa pembeni.
Sasa hizi hatuna shida kujua. Tupo kwenye dunia ambayo kujua, umsikie Profesa Janabi anaongea kila siku habari nzuri na habari njema kabisa. Jamani kuleni hivi, kuleni. Sasa inatakiwa ije discipline ya wewe kumsikiliza Janabi, yaani kumuelewa very simple.
Discipline ile kupita mile.
Ila sasa kuanza kula nutrients na kuacha kula ladha sio mchezo.
Shehe mmoja anasema sasa Janabi anatuambia tuletende. Hapo pengine una wake wanne hivi. Usiku inakuwaje? Jamani kweli itawezekana? Kwanza unaweza ukafa.
Umeona mambo?
Shehe Jongo huyo anauliza inakuwaje?
Sasa discipline. Discipline maana yake nini? Ni ile hali ya kuacha kufanya unavyovipenda ambavyo havina faida, afu unafanya vile ambavyo unatakiwa uvifanye. Unaacha kula ladha, unakula nutrients kwenye chakula. Yaani unakula ile kwamba wewe unaangalia chips na nini, unaangalia huu muhogo kuchemsha ndani yake napata, yaani unakula nini? Ladha. Unakula madini ya ndani, nutrients.
Nutrient na sio ladha.
Kwa point yangu ni kwamba wengi tunashindwa kwa sababu tumezaliwa hivyo.
Unaacha ladha.
That's why naambiaga wazazi wawatengenezee watoto tabia mapema. Tabia ukitengeneza mapema uko juu inakuwa rahisi kucheza nayo.
Ndio hii hata yosema mzazi mtengenezee mwanao imani kwamba bwana vitu vinawezekana.
Yes. Yes, mapema sana.
Yes.
Hiyo kazi ya mzazi. Mimi kwa mfano saizi na ratiba moja wanangu, mimi binafsi nikwambie tu hamna kazi ngumu kwangu mimi kama kusoma kitabu. Lakini naifanya kwa sababu ndio maisha yangu. Lakini wanangu sasa nimesema haiwezekani. Saizi mimi wanangu mapema alfajiri kila siku kabla hawajaenda shule tunakaa mezani.
Kawa somo.
Tunakaa mezani pale. Tayari ile tabia imeshaanza kuwaingia.
Kuingia misingi
Hiyo ni kazi ya mzazi sasa. Sasa pale miaka ile 5, 6, 7, 10, 10 na ngapi itafika sehemu atajua ndivyo kwetu
Kumbe ni tabia.
daily routine, yani tabia.
tabia ya kwao. Yes, huo mfano unatoa, kulikuwa na mzee mmoja, rafiki yangu mmoja nimesoma naye George Chrysostom, yule sitamsahau katika maisha yangu, alinijibu jibu moja very professional. Jamaa alikuwa anasoma naye rafiki yangu, nipo Kibasile kwa St. Anton miaka ile way back. Tumekaa tunaenda kwao pale Pakishua, tunakaa mezani tunasoma. Ile nasoma mimi dakika 15 20, saa moja nimeenda kukojoa mara 4. Yaani saa moja kama vile nimekalia nini? Miba vile. Nimeenda hivi mara nimetoka nimeenda kunywa maji, sijazoea.
Hujazoea.
Mwamba anakaa kama saa 4 kashika kitabu anafanyaje?
Yuko busy.
Anasoma.
Niko busy anasoma na maji yake. Yaani hana shida yoyote ile pale.
Na wala asinzii
Wala asinzie wala nini. Nikamuuliza bwana kaka vipi? Mbona mimi nashindwa? Akaniambia brother, mimi toka nasoma nursery, mama wangu aliniwekea utaratibu. Kila siku nasoma masaa mawili mezani.
mawili.
Kwa hiyo ile tabia imefanyaje? Imemuingia. Toka ikiwa wapi? Nursery.
Yaani
Alafu unajua mtoto ndio pana msingi wa mambo yote.
Yeah.
Mtoto ndio anagundua kwamba asubuhi watu wana mishe gani, mchana watu wana mishe gani.
Ndio maisha.
Kwa hiyo ukishamweka mtoto, ukishaona huyu kidogo ameshaanza kujielewa, bwana kuna tabia moja.
Usiku.
Ni lazima ikifika saa 2 usiku kaa pale masaa mawili soma hata magazeti au nini.
Soma.
Yaani hapo usinyanyuke.
Sasa hiyo ganga ni kwamba kitu moja, hawa watoto wadogo wanajifunza, wanasikia kwa macho. Hawa hawasikii kwa masikio, wanasikia kwa macho.
Kwa macho.
Kama wewe baba, anza kwanza wewe.
Ukae pale.
Ukae pale mezani pale.
Kaa naye.
Yaani sio wewe unaangalia mechi, afu yeye eti asome.
Alafu
Hiyo kipaji hawana.
Yaani inabidi sasa uzuge, hata uzuge yani.
Uzuge tu wenyewe.
Kaa hata gazeti nini
Chukua vitu vyako, gazeti pale, chukua Qur'ani yako, chukua Biblia, weka pale, unasoma soma, unawasindikiza wale majamaa.
unajifanya uko busy. Unasindikiza. Baadaye watazoea.
Watazoea. Wakizoea mbona unawaacha peke yako? Sasa hizi mimi nisiwepo, nimesafiri, lakini tabia ishafanyaje? Kwa sababu ubongo una tabia moja, ubongo haujui kizuri wala kibaya. Ubongo unaheshimu kinachorudiwa.
Mara kwa mara.
Mnaokumbuka bwana familia ya mzee Bugoya, ni jamaa wanaandika andika vitabu vya viongozi wakubwa kuu wa nchi yao. Akasema bwana jamaa, sisi jamaa kwa very smart. Sisi tuliwekewa utamaduni tangu zamani kusoma, yani tangu zamani.
Yes.
Yaani unakuta nyumba nyumba ni kama maktaba mzee wangu.
Yes.
Nyumba kama maktaba.
Na ndio nyumba.
Mavitabu, majikoni kuna kitabu hapa, pana kitabu hapa, pana kitabu. Fresh kabisa.
Sasa unajua kwa nini hivyo vitabu haviwezi kuondoka pale? Kwa sababu anasoma zaidi ya mara moja.
Yes.
Alichokisema.
Kurudia, yes, kama unachosema.
Rudia mara kwa mara. Yaani ukisoma mara moja utasahau.
Mara kwa mara.
Kama unaweza kurudia movie, kwa nini usirudie kitabu bwana?
Sasa ukitaka kujua una matatizo, movie masaa 4 inaisha. Kitabu nusu saa unasinzia. Hapo anza kujiombea mwenyewe kwanza, sio mpaka uombewe. Yaani ukiona hapo jua sasa tayari ushaingia kwenye mfumo. Bwana.
Hiyo inawakuta wengi sana unajua. Yaani tunaongea kama utani.
Sio na kusema inatukuta wengi.
Vijana wengi sana swala zima la kusoma. Hata peji moja tu ile.
Tumalize. Kaka, vitabu vya dini, mimi ni Mkristo. Biblia inasemaje? Watu wangu wanaangamia sio kwa kukosa kuombewa, kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Sawa sawa. Huwa unafundisha semina mbalimbali kwa wazazi nini? Ni kazi yako hiyo ukiacha mbali hesabu.
Wazazi, walimu, ya maisha yangu, yes.
Huwa unafundisha wapi?
Mimi bwana,
Ukiacha mbali semina hizi shule wapi?
shule mimi sifundishi.
Una kituo binafsi cha kufundisha?
Mimi na kitu changu binafsi. Hii ni NGO inaitwa Motivate Tanzanian Students. Na mimi ndio mkurugenzi wa NGO.
Okay. Kwa hiyo pale unafundisha masomo gani?
Bwana, kwenye ile NGO kikubwa sisi tunafundisha wanafunzi tuna value kusoma, kujisomea. Hiyo mpaka hesabu zaidi mimi nimeiacha, nawapatia tu vitabu waangalie, nimeweka internet waangalie wenyewe.
Okay.
Mimi naingia mwishoni kwamba jamani nimeshindwa kuelewa hapa. Kwa sababu gani? Kitu kimoja ambacho wazazi wanajua, kusoviwa hesabu au kusoviwa maswali ni sawa sawa na kutafuniwa nyama. Yaani wewe utafune nyama alafu nipatie mimi nimeze.
Kazi nyepesi kabisa.
Yaani mchuzi ule, nyama kwenye kutafuna ndio kuna nini?
Kuna kazi.
Ule mchuzi ule ndio mtamu ule mchuzi.
Behind the scene hiyo. Hiyo ndio inaitwa behind the scene.
Sasa watoto wetu wadogo tunawatafunia wanakosa ladha ule. Mtoto akisoma mwenyewe akigundua kwanza asahau, afu anafurahi sana. Ila sisi tunaondoa nafasi ya kugundua.
Ni kweli.
Mpe kitabu kwanza asome, kina maelezo. Mimi siku hizi napenda vitabu vyenye maelezo. Nampatia kitabu anakisoma, anaangalia decimal nini, anaangalia, afu mwishoni akamwambia, I know decimal. Anaanza kufundisha wewe. Afanyaje? Lakini wewe umekaa tu, yeye anakuwa kama mkaguzi. Yaani wewe unahangaika, yeye anakuangalia hivi. Eti ndio mwanafunzi anauliza, mwalimu namuelewa? Hiyo sio kazi ya mwalimu, sio kazi ya mwanafunzi.
Sawa sawa.
Mwanafunzi kazi yake ni kuchimba.
Mtaala sasa hivi tutakuwa na matumaini mengine, bila shaka tutegemee mabadiliko ambayo tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu.
Mabadiliko unajua, kwanza kabisa sio kazi ya mtu mmoja. Shida kubwa sana mabadiliko imebaki baada ya kuachia watu fulani wachache. Ukitaka
Kwamba tayari tushawekea mtaala mpya huo, pambaneni.
kuona jamii inabadilika, jamii inabadilika. Wanasema it takes a village to raise a child. Inatakiwa kijiji kizima kimlee mtoto huyu mmoja.
Mmoja.
Ukitaka kujua jamii inabadilika, angalia familia, mambo kwenye familia kila siku yanaongelewa na yani haya ya kawaida yale. Hiyo ndio jamii. Mimi ukiniambia miaka 10 inayokuja kutakuwa na wajinga wengi sana, naweza kukubalia. Kwa sababu ninaona tu kwenye jamii leo kuna nini. Sababu wanafunzi nawaambia wasome kwa bidii. Huko kwao interviews zitakuwa hazina shida kabisa. Yaani mwenye maarifa kidogo tu atakuwa anafanyaje? Anahitajika. Kwa sababu sasa hivi wengi ni ma-entertainer. Sio kitu kibaya, lakini ukiniambia dunia yetu tunapoelekea itakuwa na ma-entertainer wengi sana, mimi nitakukubalia. Kwa sababu kama ndio kitu kinachoongelewa hivi. Mimi na wewe tunakuwa kipindi kile miaka 95, 96, 97 ito ndio baba mimi siendi shule naenda kwenye kucheza mpira. Dai bwana, ilikuwa shughuli hiyo. Mpira sio kitu kibaya. Lakini leo hii sasa unaweza kuona kama jamii nzima ina value nini? Mimi wakati nakuwa kipindi kile, kipindi cha michezo ni saa 2 kasorobo. Sasa hivi unaamka tu asubuhi michezo hivi na hivi.
Michezo.
Kwa hiyo jamii kama vile tunaipeleka kwenye upande fulani hivi. Sasa mimi ni academician, mimi ni mdau wa elimu. Mimi navutia kwangu. Mimi naomba wazazi pia. Mimi sio mtu wa michezo. Yaani mimi naweza kukuacha mchezo wako mimi sijui. Mimi ninachovutia tu wazazi. Na hapa mfano N'Golo Kante. N'Golo Kante at age of 17 tayari ana diploma of accounts. Anajua kama huku pakifeli.
Huku na
Na huku.
Huku na umeona?
lazima kuwe na yes. Twende tusiache kitu nafikiri.
Piki.
Twende pamoja ikiwezekana, twende sawa yani.
Ndio.
Huku elimu, huku kidogo vipaji.
Ndio, ndio. Vipaji.
Na ndio maana hata mtaala ukaje kwa namna hiyo.
Yes, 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 yes. Lakini si habari ya kutegemea vipaji sio kuruka.
Bana sasa hivi mtu akimaliza form 4 bwana, achana kusoma, nenda zako bana, tupeleke sehemu fulani hivi akaendeleze kipaji chake.
Tunahitaji wanasheria bwana, tunahitaji madokta, tunahitaji wakina Janabi wengine waje wengi, tunahitaji maprofesa wengine waje wengi zaidi. Yeah.
Instagram ndio unajiita Hisabati na Hisabati Hisabati underscore na Underscore malezi.
Hisabati na malezi. malezi. Yes, Michael Mahundi.
Michael Mahundi, sisi tunashukuru sana.
Bwana, asante sana. Mungu ni mwema. Nawashukuru sana.
Shukrani bwana.
Asante sana bro.
Tumemaliza hiyo.
Mungu awabariki sana. Asante, ilikuwa nzuri sana.
Sean Wizi.
Oya.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.